Kuna umuhimu na haja kubwa sana ya kumpeleka mtoto wa kike shule, si ndio mama zangu? Tusipende kuona matokeo mazuri bila kuona mchakato wake au mapito yake yalikuwaje. Utasikia kuna mtoto wenu amekuwa naibu waziri kama Mheshimiwa Ole Nasha. Mheshimiwa Ole Nasha anatoka jamii ya kifugaji, lakini leo amepelekwa shule, leo ni naibu waziri. Tunapenda kumuona familia yake na jamii yake, napenda kumuona pale alipo. Je, asingepelekwa shule leo angesikia pale alipo? Hapa Monduli tuna mtoto wa marehemu Sokoine, Namelok Sokoine, tunamjua. Ameenda shule, leo ni mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa. Familia yake na jamii inayomzunguka inapenda kumuona Namelok. Akija hapa mtamshangilia, mtamfurahia. Asingepelekwa shule leo angefikia hapo alipo mama zangu? Kwa hiyo niwaombe, ukiongea na mama mmoja ukampa ujumbe, ujue wa mama 50 100 wamepokea ujumbe. Tuwapeleke watoto wetu wa jamii ya kifugaji shule, watoto wa kike waende shule. Ndoa za utotoni hazitusaidii mama zangu. Unapokea ng'ombe 8, ng'ombe 5, ng'ombe 3, ng'ombe 10 leo, unaacha kumpeleka mtoto shule. Zile ng'ombe inaweza ikatokea janga lolote zikafa zote, umefaidika na nini? Hata kama ikitokea basi zimezaana zikakuongezea, lakini mtoto wa kike akaenda hakwenda shule, kesho na kesho kutwa jamii yako utabaki ukiziangalia ng'ombe ziko kwa wingi, lakini uko ndani ya lindo na lindi la umaskini. Kwa hiyo niwaombe mama zangu wa jamii hiyo, tukatae swala la watoto wetu wa kike kuolewa wakiwa na umri mdogo. Wanaingia kwenye manyanyaso mengi sana. Tuna mtaalamu wa ustawi wa jamii, nilikuwa napenda hata nizungumzie hilo na madhara yanayopatikana, lakini vile vile kero au changamoto zilizoko kwenye jamii huku, hasa za ubakaji, za ukeketaji na mambo ya ndoa hizo za utotoni na mengine, madhara yake ni yapi hasa kwa watoto wa kike? CCM oye! Kwa hiyo hili kila tunapokutana na jamii yetu hii tunaaswa kuendelea kuwakumbusha. CCM oye! Wakina mama